Said,
Na tumfanye mtu
let us make a man with the two properties.
mwenye sifa mbili. Sifa ya kwanza, mtu tunayemfanya awe kwa mfano wetu.
One, the person we create should be according to our own image.
Mbili, kwa sura yetu.
Second, according to our likeness.
Umeona hivyo vitu viwili?
You see two things.
Mwanadamu hakufanywa tu kwa sura ya Mungu,
A man was not only made to the image of God, but was also made according to the likeness of God.
alifanywa pia kwa mfano wa Mungu. Na hiki ndicho kinamzuia Mungu kutokea wakati shetani anamshawishi mwanadamu.
And this is stopping God to appear.
Si kwamba hakuwa na maarifa anayosikia, kwa sababu kuna vitu Mungu ameviinsert kwa mwanadamu
Not that he lacked knowledge, listen. Because there are things God has put into man
ambavyo ni sawa na yeye, ni sawa na mfano wake.
which are like him, is like his likeness.
Kwa hiyo ana uhakika shetani hataongeje, mwanadamu huyu lazima ashinde, kwa sababu ni sura yangu, ni mfano wangu.
So is assured, no matter how Satan will talk, a man must prevail, because it's my image, my likeness.
Anguko la mwanadamu wa kwanza
I would have shown you the fall of the first man is the fall of mind,
ni anguko la kifikra, anguko la kiufahamu.
is the fall of understanding.
Shetani alipoenda Edeni hakuchuma tunda akawapelekea.
When Satan went to Eden, did not pick a fruit and save them.
Alileta maarifa mapya yatakayokamata ufahamu wao, na yale maarifa yalipopata nguvu kwao, kilichotokea ni kuanguka.
He brought to them new knowledge that it trapped their mind. And that knowledge, when that knowledge got chance, what happened was the fall.
That is the same strategy that Satan is using even now.
Na ndio mkakati huo shetani anatumia hata leo hii.
Na ndio maana nikwambie, injili haiwezi kumfikia mtu isipokuwa amehubiriwa.
And that's why let me tell you, the gospel cannot reach a person unless it's preached.
Even salvation.
Hata wokovu.
Kulikuwa na njia nyingi sana watu kuokoka,
There was many ways for people to be served,
lakini ikamlazimu Yesu kuwaita mitume, manabii na wainjilisti, akawalisha neno na ufahamu, alafu akaja katikati ya watu wakawahubiria hawa watu.
but it forced Jesus to call the disciples, evangelists and the prophets, and he gave them the word of understanding, and he came among them, and they preached to people.
Wanapowahubiria hawa watu ndipo wanapopokea wokovu.
When they preach is how they receive salvation.
Ni uongo sana kusema kwamba umeokoka kwenye ndoto. Is a big lie.
It's a lie to say you have saved in dream where he is.
Kwa sababu wokovu ni marekebisho ya anguko la Edeni.
Because salvation is the correction of the fall of Eden.
Na anguko la Edeni si tu anguko la tunda.
And the fall of Eden is not only the fall of the fruit.
Anguko la Edeni ni anguko la kiufahamu lililofungua nafasi ya shetani kuingia na kuwatawala wanadamu vizazi na vizazi.
The fall of Eden is the fall of understanding that opened the gate of Satan to enter and control men generations and generations.
Huku mbele kwenye Agano Jipya
Later on in the New Testament, we see Jesus is saving us and he makes us to have the Holy Spirit.
utaona Yesu anatuokoa, anatujaza Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu anapokuja kwetu, anakuja na utele wa roho nyingi,
When this Holy Spirit comes, it comes with a multitude of other spirits.
roho wa hekima, roho wa maarifa.
The spirit of wisdom, the spirit of knowledge.
Kwa hiyo utagundua Mungu anaendelea kushughulika na kosa la mwanzo
So you come to know that God is still continuing to correct the first error,
ambalo kama halitashughulikiwa sasa, hawa niliowaumba kwa sura yangu na kwa mfano wangu wataendelea kukosea
which if we don't deal with it now, even those I'm creating my own image, my own likeness, will continue to fall, just as Adam their father erred and Eva their mother, even though they are mine.
kama alivyokosea Adamu baba yao na Eva mama yao, hata kama ni wa kwangu. Huwezi kusema una Mungu
You can't say you have God
mwenye upeo wa kiwango cha juu
with the highest level of understanding, and you have understanding which is solidified.
na una ufahamu ulioganda. That is a big lie.
Huo ni uongo.
Mtu aliyeokoka
A person who is born again
na akampokea Yesu Kristo kwa kumaanisha ndani ya moyo wake,
and receive Jesus Christ in their heart meaningfully,
moja kati ya Mungu anachokirudisha kwake,
one of the things God restored to that person,
anamrudishia ule uungu.
God restores that godliness.
Na moja ya njia anayoitumia, anatumia kurejeshewa Roho Mtakatifu.
And one of the means God uses, God uses the means of restoring Holy Spirit.
Na Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, huyu Roho haji kwa ajili ya kukaa tu.
When Holy Spirit comes inside of you, this Spirit does not come only to dwell.
Huyu Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, anakurudisha kwenye uumbaji.
When this Holy Spirit comes inside of you, it restores you back to the creation.
You become creative.
Unakuwa mbunifu.
Vita ya Edeni haikuwa vita ya tunda na mwanadamu na shetani.
The battle in Eden was not the battle of fruit of man and Satan.
Ilikuwa ni vita ya kiufahamu.
It was the battle of understanding.
Shetani alipotokea, alihakikisha ameleta maarifa kwenye ufahamu wa mwanamke.
When Satan showed up, he made sure that he brought knowledge in the mind of the woman.
Akaukamata ufahamu, akaufanya kuwa submissive upande wake.
And he arrested the mind of this woman and brought it to Side.
Dunia nzima mpaka sasa
The whole world hitherto
ikawa kwenye mikono ya adui.
is in the hands of the enemy.
Na Yesu na Mungu mwenyewe alipoangalia namna ya kuiokoa dunia, akasema nitamtuma Yesu.
And when God looked out to save the world, he said, I'll send Jesus.
Yeyote atakayemjua Yesu atakuwa ameokolewa.
Whoever knows Jesus will be saved.
Unaweza ukawa unalisikia jina la Yesu lakini Yesu bado hujamjua.
You can be hearing the name of Jesus, but have not known him.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
And this is the everlasting life, to know you, God, the only God and true, and Jesus Christ that you sent.
Ni wazi kabisa hakuna mwanadamu aliyejikomboa ama kiuchumi ama kikazi sehemu yoyote kama hajamjua Yesu bado hajakombolewa.
Openly, there is no man who has saved himself economy or what. If you have not known Jesus, that is not yet saved.
Mwanadamu anayesema yupo sawa si mwenye hela, si mwenye cheo.
A man who says upright is not a person with money, not a person with a title.
Kama bado hujamjua Kristo kama mwokozi wako,
If you are not yet known Christ as your personal Lord and Savior, still you are a slave.
bado wewe ni mtumwa. Alichofanya shetani Edeni ni kuleta maarifa ya uadaifu na kuwakosesha wanadamu, na hao wanadamu wakawa chini ya himaya yake.
So what Satan did in the Garden of Eden is to bring deceptive knowledge and made them to commit error. And this now man became under him.
Alichokifanya Mungu ni kumleta Yesu.
What did was to bring Jesus.
Yeyote atakayemjua, atakayemfahamu, atoke kwenye utumwa ambao alikuwa nao na arejeshwe kwenye picha na sura na mfano wa Mungu.
Whoever knows Jesus, whoever understands Jesus, should be, whoever accepts him will get out of bondage.
Kwa maana imani chanzo chake ni kusikia,
Because the faith comes from hearing,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
and hearing from the word of Christ.
Na maandiko yanasema wazi, aaminie na kubatizwa ataokoka.
The Bible says openly, whoever believes and be baptized will be saved.
Huwezi kufika kwenye kiwango cha kumwamini Yesu ni mpaka usikie.
You can't come to the level of believing Jesus unless you are hearing.
Okay, ngoja niseme, na ndio maana ni muhimu sana kuangalia injili iliyokuokoa.
It's important to look at the gospel that saved you, of gospel that saved you.
Kuna watu mpaka leo hawawezi kusimama katika imani ya Ukristo,
Some people until today, they can't stay in the faith of Christ.
hata wakiingia kwa wachungaji genuine, kwa sababu ya misingi ya wokovu walioipokea ikawasababisha kusema nampokea Yesu.
And even if they go to genuine pastors, because of the foundations of salvation, which made them say, I receive Jesus.
Na hapo ndio kuna anguko kubwa la watu wengi.
And that's why there is a great fall of this man.
Alichokifanya shetani jangwani kwa Yesu, hakuwa anaenda tu kumjaribu kama atageuza mawe kuwa mkate.
What Satan did in the wilderness to Jesus, he did not go there to test Jesus whether or not he will change stone to be bread.
Na ndio maana jibu la Yesu halikusema mimi siwezi kugeuza mkate na mheshimu Baba.
And that's why Jesus did not say, I cannot change.
Jibu la Yesu lilikuwa ni maarifa alionayo juu ya swali aliloulizwa.
The answer of Jesus was about the knowledge he had about that question.
Kwa sababu hicho ndicho alichokishinda Adamu, kilichomshinda Adamu.
Because that's what Adam could not do.
Anaambiwa geuza jiwe liwe mkate.
He's told, change stone to be bread.
Kwa nini anaenda kwenye maandiko?
Why does he refer back to scripture?
Anaenda kwenye maarifa.
Why does he got knowledge?
Kwa sababu mwanadamu wa kwanza alishindwa kutumia maarifa ambayo Mungu alimpa.
Because the first man failed to knowledge from God.
Na kwa tafsiri hiyo hiyo tunaona anamjia Yesu kwa mfumo ule ule.
And we
Shetani ni yule yule pia, usisahau.
see Satan come to Jesus in the same system.
Anamwambia geuza mawe kuwa mkate.
He's asking Jesus, turn stone to become bread.
Alafu Yesu anamwambia imeandikwa.
Jesus says, it is written.
Kwani amemwambia imeandikwa?
Didn't he ask, is written?
Imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, ila katika kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu.
Is he saying it's written? A man shall not live by bread alone, but in every word that proceeds from the mouth of God.
Shetani akasema kumbe
Satan says, so he understands.
ameelewa curriculum yangu.
He understands my career.
Shetani alishtuka akagundua Yesu amejua mahali ambapo maswali yanatengenezwa.
Satan was shocked, knew where the question was created.
Kwa hiyo kilichotokea kwenye swali lililofuata, shetani akaamua afanye open test.
So what next he did was to do the open book examination.
Akamwambia jirushe, maana pia imeandikwa.
He said, now throw down because it is written.
So anafunua alichokuwa amekificha.
Now he opened hidden agenda.
Kama una maarifa hayo na mimi nakurudisha, imeandikwa pia, atakuagizia, kwa sababu umeshaingia ukagundua mahali ninapotoa maswali.
So if you have this knowledge, I show you, it is written.
Kwa hiyo kukushinda naona ni shida, ngoja nifunue maswali na nikutege katika kufunua huku huku nilipofunua.
Because I know where you get the questions from, so I get in there to reveal myself from there.
Anamwambia jirushe, maana pia imeandikwa, atakuagizia malaika wakulinde.
He said, throw yourself, because it is written. It will give charge to angels to take you.
Yesu akamwambia pia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Jesus said, it is written. Do not tempt the Lord your God.
Haya mambo haya ndio walitakiwa wajibu kina Adamu na Eva,
These things, Adam and Eve were supposed to respond.
na wakashindwa.
They failed.
Wasomi wa Biblia na wanatheolojia wanajua majaribu ya Yesu yote yaliyojaribiwa ni sawa na majaribu Adamu na Eva, 100%.
The theologians know that all the temptation of Jesus is equal to temptation of Adam and Eve 100%.
Alishinda Yesu si tu kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu.
Jesus prevailed not because of the Son of God.
Alishinda Yesu kwa sababu alijua maarifa na aliapply yale maarifa sawasawa na Mungu alivyomuelekeza.
Jesus prevailed because he knew knowledge and applied knowledge according to instructions from God.
So uvamizi mkubwa
So a lot of demonic attack
huwa unafanywa kwenye fikra.
is performed in the mind.
Kama ambavyo shetani hakuwachumia tunda akawapelekea.
Just like Satan did not pick the fruit to them,
Ni mara chache sana shetani atakuletea kitu hichi hapa sasa kosea.
seldomly Satan will bring something to you.
Kwa asilimia kubwa atahakikisha amekamata ufahamu wako.
Now, to a large percentage, Satan makes sure he's captured your mind.
Kumbuka kuna mahali nilikwambia kuna maeneo matatu ya kuyatunza kama mwanadamu.
Remember, I said there are three areas to keep as a man.
Nikasema moyo moja, mbili ufahamu, tatu mwili wako.
I said one, heart. Second, understanding the mind.
Na shetani anachofanya ni nini?
So what Satan does,
Analeta uvamizi kwenye fikra.
it brings attack in that mind.
Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupita katika mateso mengi
He began to teach them that the Son of Man must suffer many things and be rejected by the elders and chief priests and scribes and be killed,
na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka.
and after 3 days rise again.
Yesu alikuwa katika kufundisha na anaanza kuwaambia mitume namna ambavyo atapitia mambo mazito.
Jesus was teaching. He began to teach the apostles how he would suffer.
Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi.
And he spoke this word openly.
Petro akamchukua akaanza kumkemea.
Then Peter took him and he began to rebuke him.
Biblia haituonyeshi makemeo ya Petro ni maneno gani aliyasema,
The Bible does not show us what Peter said to Jesus.
lakini ni wazi Petro alikuwa anaongelea wajibu wake kama mlinzi,
But openly, Peter was talking about his responsibility as a bodyguard.
lakini hajui anaongelea deception.
He did not know what he was talking was deception.
Kwa sababu unapokataa Yesu asiuawe, maana yake unakataa ukombozi.
Because when you deny Jesus should not die, you deny salvation.
Kwa wakati huu ufahamu wa Petro haukuwa wa kwake, hata kama anachokisimamia ni sahihi.
At this time, the mind of Peter was not his.
Akageuka akamtazama, akatazama wanafunzi wake,
So it turned back and looked at the disciple.
si akamtazama Petro.
Not it turned to Peter.
Hii kesi inafanyika kama hivi, nisikilize.
This case is like this.
Petro alimchukua katika, maana injili ilikuwa ni waziwazi.
Listen. You know, the gospel was open, was preaching.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo watamchukua mwana wa Adamu, watamuua, watafanya ABCD wazi wazi.
Today, they will take the Son of Man. They will crucify him. They will kill him, do A, B, C, D.
Si Biblia inasema?
That was in the open. The Bible says in the open.
Petro akasema, mambo gani hayo?
Peter said, what kind of things are these?
Katikati ya mafundisho ufahamu wake ukaenda maili 7.
Amidst the teaching, his understanding traveled 7 miles.
Akasema wai haraka, akamchukue.
He said, let's go, pick him. And he brought him to the side.
Akamleta pembeni.
And he said, what kind of things are these?
Mambo gani hayo? Unaongea aibu aibu kana kwamba hatuna silaha.
Man, we are talking the shame here, man. As if we don't have the weapons.
Acha kuhubiri ujinga.
Stop that, man.
Ndio maneno alikuwa anaongea.
And these are things we are talking about.
Yesu hamuangalii Petro.
Jesus not looking at Peter.
Biblia inasema Yesu akageukia wanafunzi wake akawaangalia.
Jesus turned, he turned in the disciples. He looked at the disciples.
Kwa nini awaangalie wanafunzi? Yamkini hawajasikia hata alichoongea Petro.
Why is he looking at disciples who never heard what Peter said?
Kwa sababu kinachotendeka hapa ni kosa kubwa la kiroho la mtu ambaye amekamatwa nini?
But what's happening here is a greater spiritual error of a person whose mind is tied,
Ufahamu, ambayo atazalisha kitu kipya ambacho sijui nani atakisaidia, kwa sababu anakataa sababu ya Yesu kuja.
who would produce something new. Well, I don't know who will come to correct it. Because he denied the reason why Jesus came.
Yesu akageukia wanafunzi wake akawatazama, akamkemea Petro waziwazi, akasema, nenda nyuma yangu Shetani.
He looked at them and rebuked Peter in the open, saying, Get thee behind me, Satan.
Kwa nini?
Why?
Maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
For you are not mindful of the things of God, but the things of men.
Kwa tafsiri nyingine tunaingia kwenye jambo la tatu, ufahamu wa mwanadamu.
In other words, we are getting in the third, the understanding of man.
Jambo la tatu, ufahamu wa mwanadamu unaweza kuwa kwenye ama moja, uwanja wa vita wa shetani;
The understanding of man can be either one, in the battlefield of Satan, second,
mbili, makao ya shetani; na tatu, makao ya Mungu.
the dwelling place of Satan, and third, the dwelling place of God.
Ufahamu wa mwanadamu unaweza kuwa ama moja, uwanja wa vita
The understanding of man can be either one, in the battlefield of Satan, they can be the battlefield of Satan, or it can be the dwelling place of Satan, or third, the dwelling place of God.
wa shetani, ama makao ya shetani, ama makao ya Mungu. Kwa Petro hapa yalikuwa ni makao,
To Peter, what happens here? This was the dwelling place.
na ndio Yesu anapomuita shetani Petro shetani,
And when Jesus called Peter Satan,
Alifika kiwango hicho kwa kuyaona mawazo alionayo.
He came to that level by looking at the thoughts of Peter.
Nisikilize, kuna saa zingine usimtafute shetani aliyekuloga.
Sometimes don't look for Satan who bewitched you.
Angalia mawazo yanayopita, utagundua una Mungu au una shetani.
Sometimes look at your own thoughts. You'll know whether you have God or Satan.
Ufahamu wako unaweza ukawa uwanja wa vita wa shetani.
Your understanding can be the battlefield of Satan.
Unaweza ukawa unaangalia watu namna hii, lakini mambo yanayopita kwenye ufahamu wako yameoza.
You can be looking at people like this, but the things in your mind are completely rotten.